Ayo, ayo, what's poppin' everybody here pale Kiswahili TV nalipota live kutoka Geneva of Africa, A Town City, wananiita Gator Finest, Mr. Code 133 Morning himself. Siku zote nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa kama hizi hapa ambazo always mimi nakudondoshea hapa, si ndio? So kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu sasa hivi ni kuhusiana na hii ndoa ambayo ipo rehani mpaka sasa hivi. Unajua muda wowote hawa wawili walifunga ndoa kabisa juzi kati hapa, na tulikula ubwabwa, tuliona vingi sana kwenye siku ya ndoa, lakini tunaona kama iko rehani, si ndio? Ya mwimbaji Barnaba Classic, wengi tunamfahamu yeye, inaonekana kabisa ameweka ndoa yake rehani, na hii ni baada ya yeye na Yammy. Yammy tunamfahamu, mwanadada fulani hivi mrembo, sitaki kuelezea kiundani sana. Sawa, shemeji yenu anaweza akaniuliza kwa nini na mwagia minyama wa dada wengine. Of course Yammy ni binti mrembo, anatoka record label ya The African Princess ya Nandy. So Barnaba na Yammy wameachia track yao, yeah. Of course inaitwa ni Busu, ni kisi fulani hivi. So hawa wawili wote walikuwa location kupiga picha ambazo of course ni za kupromote ngoma yao. Picha hizi zimeweza kusababisha hasira kali kwa mke wa Barnaba Classic, anaitwa Raya the Boss. Yeah, lakini kwa upande mwingine Barnaba baada ya kuona hivyo na nini, kaona tayari misha ya kanyaga hapa, hata kurudi nyumbani itakuwa ni msara. So Raya the Boss, wakati anaendelea kumsaidia Zuchu kuomba msamaha kwa Diamond, hakujua huku na yeye nini kinaendelea location. So baada ya hizi picha kupostiwa kupitia page rasmi ya Instagram ya Barnaba, Raya the Boss akaona nini, kaja akasema aisee, watu mambo mbona kama tunafanyiwa so fair kabisa. So Barnaba kupitia hapo walivyokuwa wanachati kwenye message zao pale, amemwandikia mke wangu, mbona upokei simu tangu jana, niko njiani natoka studio, wimbo unatoka hivi karibuni, nilikuwa namaliza kuandaa kazi. Majibu sasa yaliyotoka kwa mke, anasema usirudi, lala huko huko kwa msanii mwenzako, funguo yako utaikuta, nimeondoka. Kumbe unapenda kuachiwa tumbo wazi, hata mimi flat yami ninayo. Hujiheshimu wewe mwanaume wakati umeoa. Itakuwa ni msara, nimeshakuwa ni mtihani tayari. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye amekuja akaweka emoji za kucheka tu pale kwenye comment, afa akasema pole bwana. Barnaba akaona so kesi, ngoja nikujibu bwana. Akaambia Diamond bwana, fanya jambo nasibu shemeji yako Raya the Boss anakusikiliza wewe kuliko mimi, japokuwa najua yako uko ni ya moto. Wewe kama mimi tu, wiki hii ni waanga wa vitanda kaka. Akaweka na emoji za kucheka. Olpa Stylish kuona so case, naye akatia comment zao, mkwe ya mwisho kitanda au nini? Sawa. So kitu ambacho pia kinaendelea kwa wawili hawa, naona ndoa tayari iko rehani mpaka sasa hivi. Tusubiri tu tuone kama ni taraka ndo zitahusika au ni misamaha itahusika. Mimi nadhani itakuwa wa kwanza kukusogezea hizo taarifa hapa hapa Kiswahili TV. Na kazi yangu kubwa ni kuzuia taarifa zote za celebrities, wasanii, watu maarufu wote kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, Burundi, East Africa, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla and over the world. Stories zote utazipata hapa hapa ndani ya Kiswahili TV. Naitwa Mr. Code 133 Morning himself. Siku zote nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunazidropisha hapa kila inapoitwa leo, kila inapoitwa saa na kila inapoitwa dakika na kila inapoitwa sekunde.